Yanga kushusha straika huku wakijiandaa na vita kali ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya timu za Waarabu Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama ya Ghana. Benchi la ufundi la Yanga limewasilisha ripoti fupi kwenda kwa uongozi wa timu hiyo juu ya kutaka mshambuliaji mpya ambaye ametimia kweli kweli. Safu ya ushambuliaji ya Yanga kwa sasa inaongozwa na mastraika wanne ambao ni Clement Mzize, Kennedy Musonda, Hafidh Konkon na Crispin Ngushi, lakini bado benchi la ufundi halijatosheka na huduma za baadhi ya washambuliaji hao, ambapo tunakufahamisha kuwa miongoni mwa mastaa wanaotajwa kuwindwa na Yanga ni Andy Boyeli wa Power Dynamos. Kati ya washambuliaji waliopo hapo ni Clement Mzize na Kennedy Musonda ambao pekee huwa ndio wanapata nafasi ya kucheza kwa kupishana mara kwa mara, huku ingizo jipya Hafiz Konkon ambaye ni ingizo jipya pamoja na Ngushi wakiwa hapati nafasi ya mara kwa mara ya kucheza. Chanzo cha ndani cha Yanga kimesema juu ya benchi hilo la ufundi kupeleka ripoti ndogo ya viongozi wa Yanga baada ya kumalizika kwa mechi tano za ligi na timu kutinga makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, huku ripoti hiyo ikionyesha mahitaji katika eneo la ushambuliaji kuhitaji ingizo jipya pale ambapo dirisha la usajili litafunguliwa. Na nukuu kilichozungumzwa: ni kweli benchi la ufundi limepeleka ripoti ndogo ambayo wameiandaa chini ya kocha mkuu na msaidizi wake. Ripoti hiyo imezungumzia maendeleo ya timu, lakini wameonyesha ni kwa jinsi gani kuna uhitaji wa usajili katika eneo la ushambuliaji. Benchi la ufundi limeona kuna ulazima wa kuongezea nguvu washambuliaji waliopo kwenda kushindana katika hatua ya makundi na mashindano mengine wanayoshiriki, kilisema chanzo hicho. Hivi karibuni kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi akasema hivi na nukuu maneno yake: ili Yanga tuweze kwenda kushindana vizuri katika ligi ya mabingwa Afrika, tunahitaji kufanya usajili kwa ajili ya kuongeza nguvu kikosini kwetu. Tunakwenda katika hatua ngumu, lazima tuongeze ubora wetu ili tukashindane na wala sio kwenda kushiriki, amesema Miguel Gamondi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Simba Yanga inatupa ubingwa. Uongozi wa Yanga umesema kwamba kupoteza kwa Yanga katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Ihefu kuliongeza nguvu ya kupambana na kupata matokeo mazuri michezo miwili iliyofuata, ikiwa ni njia ya kubeba ubingwa. Yanga baada ya kupoteza dhidi ya Ihefu kwa mabao 2-1 kabla ya kushinda mabao 3-0 dhidi ya Geita, Simba walishinda michezo miwili iliyofuatia dhidi ya Tanzania Prisons na Singida Fountain Gate. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kwa kiasi kikubwa mwamko wa ushindi na kupambana ulipatikana baada ya Yanga kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu, na nukuu maneno yake: kusema kweli, baada ya Yanga kupoteza mchezo wao kwa kiasi kikubwa tulipata mwamko na hamasa kubwa ya kupambana na kuhakikisha tunashinda michezo yetu yote ili tuweze kukaa kileleni. Tunashukuru kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Watu wameona ni kwa kiasi gani timu ilipambana na kweli matokeo yakapatikana. Mpaka sasa unaona tunaongoza ligi. Nataka niwaambie wanasimba kuwa malengo yetu msimu huu ni kuona tunafanikisha jambo letu la kutoa ubingwa baada ya kukosa ubingwa huo kwa misimu zaidi ya miwili, amesema kiongozi huyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.